Just na swap
54 hapa na tupo na mtaalamu ambaye anaitwa Feta Marudi Feta mkali wao kutokea hapo Mafinga sokoni.
na majiwa na
Huyu hapa ambaye ni muuzaji wa movies aina zote za ukweli za madiji wote zinapatikana hapo, ni uhakika wa jamaa bahatishi.
nilipira
Zile kale kabisa kabisa, jumla na rejareja ndio. Fika mapema sana.
nimekuwa
Fika hapo hivi next time yako na disk yako flash upate mavitu ze. Lakini pia unajipatia na zile ambazo hazijatafsiriwa zinapatikana.
patient,
Yes, ni mtaalamu hapa kutokea hapo Mafinga sokoni ambaye anawakilisha tupo sambamba katika sehemu hii.
waache ni breathe. Childish shit, nimekuwa patient
Wow. Movies aina zote abahatishi, yani Feta mkali wao, Feta Madudi, Feta mkali wade.
kucheza temptation ndani ya station go faster and take it.
Huyu hapa kama kawaida anawakilisha zaidi. Mambo ni moto zaidi.
Childish
Ni hapo Mafinga sokoni mkabala na mabucha.
na mayenka
Utaona bango kubwa kabisa limeandikwa Feta kwa hapo. Sasa tu ni wewe.
temptation kali ndani ya station Minister bitch I'm going ape shit nikizipa faster and take it.
Wewe mwenyewe ndio. Yep.
Babizo and pay temptation na mimi najua naifanya whether ni la mo change location ni mia na hundred elevation, mimi ni athlete na top aggression propagation shaikwa lock ndani ya station ha irizo release webong.
Namba ni hizo hapo popote pale ulipo. Yeah. Hapo Mafinga sokoni.
스승님은 어디에 계시느냐?
Hapa na pale tuliposhia. Yuko wapi Mwalimu Kim?
내 너희를
Anasema nyinyi nyote
한 놈도 그냥 못.
mtalipa kwa kile mlichofanya. Oya, mshughulikieni ufala. Eh bwana, hapo.
고.
Mfungeni huyo. Kwamba afungwe kamba. Nyinyi niacheni, niacheni, nimesema niacheni. Nimesema niacheni. Sasa mtu hapo ni kama anasepa, anachukua baadhi ya vitu vyake ili kuondoka. Sababu hapa ni balaa, dili tayari limesha utavumbi. Amechukua pesa zake na vingine vingine vya thamani na dhahabu pia. Sasa amemfunga bibi kamba. Wanahitaji kumuua kikatili sana. Nini ambacho mnafanya? Sasa hiyo ni dumu la mafuta, mafuta taa. Nifungulie haraka sana, nifungulie. Nifungue mara moja. Jamani msaada. Jamani msaada huku msaada. Hiyo ni boka. Che. Na jamaa alisikia hiyo. Na mzubaka kwa kitu. Eh bwana.
나 원망하지 마.
Mtu hapa anasema usinichukie mimi.
안 아니니까.
Sawa na? Makosa si yangu mpaka hayo tunatokea.
내 문제를
Anasema makosa ni ya watu wako ambao wameshindwa kuwa waaminifu.
참 안타까워.
Sasa mwisho ndo kama huu hapa.
당신 내가 가만히 안 둘.
Yaani nakwambia sitakusamehe. Sitakusamehe katika hili. Alimcheka. Atamsamehe na kati anafia hapa. Sasa malizeni huyu. Mafuta taya mwagwe. Kwanza akamziba mdomo ili kelele yake ni kwamba isitoke kwa nje. Sasa ni mafuta hayo. Huku jamaa kawaangusha. Sasa katoa mkula anatoka the big boss mwenyewe. Ambaye ni Mr. Lee. Jamaa wapokuchua namna hiyo. Sasa polisi pia wako njiani wanawahi. Polisi mbio mbio. Huku tayari mafuta yameshamwagwa, sasa kilichobaki ni chapa. Aliwasha namna hiyo. Kuna dadeki. Binti amini macho yake, ndio hivyo. Anaenda kwa mshikaki muda si mrefu. Baada ya mshikaki anaenda kwa majivu. Baada ya majivu anakuwa ameisha kabisa. Piga sana kelele lakini wapi. Sasa mwamba che, taka ingia ndani anashangaa, ndio hivyo. Kanyoshoa beto ya kisu hicho. Abo, alibinuka namna hiyo. Che. Moja bila. Moja bila kidevu. Ha? Kidevu kidevuni. Hamna sehemu mbaya pia kwenye mwili kama kidevu mzee. So mchezo. Sasa tafuta funguo. Aya, amesahau. Kwa mbali alisikia ving'ora.
Kwamba polisi wamefika. Sasa hapa hawezi kuendelea kusubiri. Jamaa anamkuta binti hapo kwenye hali kama hii ya sasa. Binti ashaanza kulegea legelege. Shajikatia tamaa maskini Mungu. Mwalimu. Mwalimu we. Mwalimu. Hii ni work.
어서 여기서 나가시죠.
Ya lazima tuchomoke hapa. Ngoja. Ya binti akachukua begi ile. Hata kama alikuwa na chochote lakini alibeba namna hiyo. Sasa wamefanikiwa.
괜찮으십니까?
Upo salama? Anasema ndio nipo sawa.
전 선생님께서 어찌 되시는 줄 알고
Anasema alikuwa na wasiwasi sana eti jamani juu yako.
괜찮아.
Mimi nipo tu sawa bana.
그래, 이렇게 와줬잖아.
Hata hivyo simefika hapo kunisaidia, nashukuru kwa hilo.
연보가.
Nashukuru sana Inuboka. Polisi wako mbali sana na eneo hili hapa.
이리 험한 일을 당하시게 해서
Anasema samahani kwa kuwa nimekuingiza kwenye majanga, niombe radhi. Samahani kwa hilo.
괜찮아.
Nimekwambia kwamba mimi nipo tu sawa bana. Alafu hata makosa si ya kwako eti. Sasa mshenzi akaona du, hapa anapoteza muda. Halo. Alichofanya ni kwamba aliingia mitini, sasa anakimbia kwa miguu. Ambulance imefika hapa. Wale wahalifu pia walikamatwa. Sasa kwa mbali alimwona mtaalamu ule pole. Anakimbilia mitini kule.
잠시만 계십시오.
Ngoja kidogo mwalimu. Sasa akamfuata. Baba huyu, baba mtu mzima huyu ni barubaru. Wewe subiri hapo. Kuda deki zake.
당신이 어찌 이런
Wewe umewezaje kufanya hivi? Ni kivipi?
아,
Akicheki pesa zake zote haya.
딴 걸.
Anasema kitu changu cha thamani hicho ni pesa pamoja na dhahabu.
모든 일을 벌인 이유가
Kwa hiyo umesababisha majanga yote kwa sababu ya pesa.
저는 사람 목숨을 위협한 것이냐 말이오.
Yote umefanya kwa sababu ya pesa. Yaani umedhuru maisha ya mtu kwa sababu ya pesa, pesa tu. Kama pesa tu. Yaani kuwa na heshima bana. Kuwa na heshima ukitaja neno maokoto.
사람이 돈으로 어떤 걸 누려.
Hivi unajua yule mwenye pesa anaweza kufanya nini? Mtu akiwa na pesa kama anaweza kufanya kitu gani?
그래서 돈 맛이 뭐.
Inaweza kwamba ujue thamani ya pesa kwa sababu mlikuwa mkiishi kwenye kile kijiji kidogo tu.
누릴 수 있다 한들
Akaambia pesa inaweza kununulia dunia, lakini haiwezi kununua maisha ya mtu kupitia pesa.
말이오.
Kaambia acha ufala farasi wewe. Acha ufala farasi.
도련님이 아버님을 꼭 닮.
Alafu nikikuangalia wewe una tabia kama za mzee wako.
네비도 똑같은 말을 했거든.
Pia alisema hivyo hivyo kwamba alishakumwambia hivyo hivyo.
수장고의 보물들이 아무
Sasa namhadithia mara mwisho ilivyokuwa miaka 17 iliyopita.
남들이 그게 무슨 소용이겠습니까?
Baba mtu hapa alileta wazo kwamba hivi vitu vya thamani ambavyo vinahifadhiwa store sio mbaya vikionyeshwa kwa watu, watu wakawa wanakuja wanalipa viingilio, lakini mtu hapa alikataa kusema kwamba
들을 사람들이 직접 보고 느끼.
vile vitu ni vya hapa, ni mali za hapa. Kwa hiyo alikataa kabisa kuviuza. Na alichofanya kwamba alimuingiza mtu hapa kwenye store. Mistake ambayo baba mtu alifanya ni hapa.
마을이 처음이니만큼 가장 귀한 것부터 공개할까 합니다.
Anasema nafikiria hii hapa kuionyesha kwenye mbele ya watu kwa mara ya kwanza kabisa nitakapofungua gate la kijiji hichi.
이것부터.
Unaonaje? Alimuonyesha ile ambayo ni jet box. Akapata tamaa hapo hapo. Licha kwamba alikuwa ni kiongozi serikalini, lakini aliona aibu. Akasema ramani, alimpiga sasa mzee chini. Kwa bahati mbaya hapa kulikuwa na taa che. Taa ambayo pia ilikuwa na mafuta, mafuta mwagika, moto kaanza kushika. Wewe huwezi kufanya hivi. Huwezi kufanya hivi, hapana. Kama tulia. Yaani mnakaa na mali afu mnashangaa shangaa mali. Kwamba wanashangaa mali, eh? Kwamba wanafanya tu za kupiga nazo picha kuna deki. Wakati wanaweza wakauza. Na ndio ulikuwa mwanzo mkono wake kuungua kama hivyo. Na pia akaondoka na ile funguo.
Kwa hiyo akatoka mbio mbio.
17년 전
Anasema miaka 17 iliyopita ndo nilichomfanyia babako namna hiyo.
그러다가 저 세상 간 거야.
Kwa sababu pia babako alikuwa ni mshamba kama wewe.
아버지를 죽게 만든 게
Ha? Kwamba unamaanisha kwamba chanzo cha kifo cha babangu ni wewe hapo.
이놈이 감히 내
Sasa ni kivipi? Akamwambia acha mwangu bwana mdogo.
내 이놈!
Wewe mwana haramu.
어찌 사람 목숨을 이리 가벼이 여긴단 말이야.
Kwamba maisha hana umuhimu kwako.
북이 없다. 사람 목숨보다 중요한 것이
Yaani unaona vitu vya thamani na vyenye muhimu kuliko maisha ya mtu. Akaambia nyie wote amuelewi chochote, nyie si wa shamba.
세상을 몰라. 까짓 거?
Eti maisha binadamu yaani ambaye anajali.
말로 못 죽는 거야.
Maisha muda wote yanapotea, yaani maisha hayatabiriki. Lakini pesa ipoteagi, pesa inabakigi tu.
사람
Watu wanakufa wanaacha pesa, pesa inabakiaga. Na ndio maana vinakuja vizazi na vizazi vinakuta pesa.
내 서지 않을 것이다.
Lakini hawakuti maisha ya watu. Anasema sitakusamehe kwa ulichokifanya, sitakusamehe kamwe.
너를
Utalipa.
뭐
Nini? Utanifanya kipi?
대단하게?
Kwamba utaniua?
고상한 선비가 사람 죽일 수 있겠어?
Sheria kijijini kwenu ni kwamba hairuhusu nyie kuua. Huwezi kuniua. Sasa inabidi asubiri sheria. Sheria ifanye kazi yake. Na kweli kuna taratibu. Ndio maana anajiamini kwamba huyu dogo hawezi kumgusa. Hawezi kamuua. Sheria ipo. Akaambia upo sahihi kabisa.
무방비한 사람을 해하는 것은 선비의 도리가 아니다.
Kwamba sio namna yao wao wanavyofanyaga. Anasema hata hivyo
너는 이미 사람됨을 잃었으니
tayari umeshapoteza binadamu wako kwa sababu ya mali.
무관할 뜻이구나.
Sasa nataka mfanyizie kwanza mtoe wenge. Sababu endelea kubwa, kubwa kuliko che alipewa. Pigwa kichwa, aya binti kafika. Wewe mwanadamu wewe, ha?
뭐 소리가 없어!
Kwa nini usakale mdomo wako unaropoka ropoka tu?
소통도 없었어.
Ah.
너같이 개념 없는 놈들.
Mimi naweza kufanya chochote kile. Pumbavu kabisa, ha?
두 사람 괜찮아?
Nyoa yule mko sawa.
이범교, 당3인 납치,
Lee Bokyung. Upo chini ya ulinzi kwa kujaribu kuua na kujaribu kufanya utekaji. Lakini pia na uwizi uliofanya.
이놈이 고개가며 모은 재물이
Sasa maisha yako yote ni kwamba utaishi kwa magereza na utajua kwamba hivyo vitu vya thamani ambavyo unavizungumzia havina maana wote. Alikamatwa namna hiyo. Da.
아,
Binti anasema sasa hii hapa.
이거.
Sasa ndo kama hivyo alimkabidhi.
제가 아니었다면
Anasema labda kama isingekuwa mimi, labda usingepitia yote.
네,
Kwa hiyo ni kama vile makosa ni yangu, naomba radhi kwa hilo.
게 없습니다.
무슨 소리야. 나보다 네가 더
Unazungumza ujinga gani? Sababu ishatokea, hakuna kulaumiwa.
힘들어서 내가 더 미안하지.
스승님,
Sasa mwalimu
스승님께 꼭 하고 싶은 말이 있어.
Kimomoyo anasema mwalimu, kuna kitu ambacho nilikuwa nataka nikwambie. Kimomoyo mtaalamu anasema hivyo kwamba alikuwa na jambo lake la kusema.
말 죄송합니다.
얼른 내려가자.
Alisema tu samahani. Samahani. Alichopanga kusema alikisema, haifahamiki ni kitu gani. Anyway, kila kitu sasa ni fresh kabisa.
얼마 전 문화재를 빼돌려 밀거래를 시도하다
Mnakumbuka kesi ya hivi majuzi Kuhusiana na mwizi ambaye alikuwa anatafutwa, mwizi ambaye alikuwa anatembea kuiba vitu vya kale.
쪽이 강으로 밝혀졌습니다.
Anasema mtu huyo si mwingine bali ni kiongozi ambaye anaitwa Lee ambaye anawakilisha ama alikuwa anawakilisha mambo ya utamaduni.
전 벌였다. 17년 화재 사망 사건에 이 청장이 연루되어 있는 것으로 보고 조사 중입니다.
Lakini pia ni mtu ambaye alihusika na moto miaka 17 iliyopita.
됐습니다.
정말로 그자가
Kwamba mtu yule kweli na ambaye anahusika na kifo cha Sado, yani babako, anasema ndio.
그런 짓을 했단 말이냐?
그렇다 합니다.
Ndio namna wanavyosema. Da, mzee alisikia vibaya sana kwa sababu yule alikuwa ni mshikaji wake, lakini kumbe hakujua kwamba ana ushikaji na mtu ambaye aliweza kumuumizia mwanae na hata kumuua mwanae. Kitu ilimfanya mzee ajione kama ni mzembe, kwamba kumbe alikuwa karibu na adui. Alikuwa anacheka na adui, lakini sio kucheka tu, na hata walikuwa wananawa na kula pamoja.
할아버님,
Kwa sababu
그들이 그리 간 줄도 모르고
anasema mtu yule nilimweka karibu na mimi kwa miaka yote bila kujua
대두었으니
kwamba ndo ambaye alikuwa ni mhalifu katika kifo cha baba yako.
내 사도에게 미안해서 어찌한단 말이냐.
Ya Boko. Sasa nitafanyaje kwa sababu nimefanya uzembe?
외롭고 억울했고.
Mzee akajilaumu sana kwamba akafanya uzembe. Da. Lakini alikuwa hata hajui. Sasa leo bana mzee mkubwa ameamua liwalo na liwe. Liwalo na liwe. Sasa anatoka anaenda katika sehemu ambapo alipohifadhiwa majivu ya mkwe. Binti mkwe, mama Wenbok, mwanamke ambaye alimfukuza miaka mingi iliyopita.
죄 없는 너만 원망했구나.
Anasema bila kujua kifo chake kilikuwaje, nikaa na kuchukia sana.
미안하다 며느라.
Nisamehe sana kwa hilo.
이제 모든 게 밝혀졌으니
Sasa ukweli tayari umeshafichuka.
그곳에서
Basi pumzika kwa amani, pumzika kwa amani huko ulipo.
하늘에서 아마 사도와
Pia natumai kabisa kwamba wewe pamoja na Sado basi mnaweza kuwa na furaha huko mlipo huko mbinguni. Sasa binti naye pia amekuja, ambaye ni mjukuu dada wa Inbok. Anashangaa na mkuta babu ni babu.
여기서 할아버지를 뵐 줄은.
Anasema sikuwa nimetegemea hapa kukuona Araboje, kwamba alikuwa ametegemea hapa kumuona babu yake.
내 사도가 어찌 갔는지 말해주고 싶.
Anasema nilikuja tu hapa kuzungumza na mama yako, kumwambia namna baba yako alivyokufa.
미련한 할애비 때문에
Anasema kwa upumbavu wangu
고생이 많았겠구나.
ilikusababishia maumivu makali sana.
날 너와 네 애미를 그리 보내지 말았어야.
Sikutakiwa kipindi kile kufanya kile nilichokifanya kwa kufukuza wewe pamoja na mama yako.
미안하다.
Nisamehe kwa lile, nisamehe sana.
언제든 마음이 편해지면 마을로 돌아오거라.
Na pia unakaribishwa kijijini, unaweza kurudi kijijini muda wote, muda wote utakotaka rudi kijijini. Sababu wewe ni wa kule. Nitakuwa nakusubiria. Kwamba watu watakuwa nakusubiria. Sasa walimfukuzaga huyu pamoja na mama yake kwamba wasikanyage. Lakini sasa leo anamruhusu kwamba muda wote, milango ipo wazi. Milango ipo wazi kwa ajili yake. Da. Sasa binti tayari ametoka ubalozini, passport yake hii hapa. Passport yake hii hapa. Wewe unadhani kwamba inakuwaje?
허나.
Kwamba atamwacha mwamba au ni vipi? Usikose katika episodi nyingine ambayo itakuwa ni ya 55. Hii ni ya 54 ambayo ni hapa 55 na wasogezeni ya pa 55.